Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, mpenzi mtazamaji, leo ni siku nyingine tena, siku ya Jumamosi, weekend. Unajua bwana, weekend huwa inakuwa na vibe la aina yake tofauti na siku zingine kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Karibu tena kwenye siku ambayo ni kituo cha New Vision VTC Driving School huwa kinakuwa wanafunzi wanafika darasani kwa pamoja kuweza kujifunza na kuweza kutambua namna jinsi ya kutafsiri sheria za barabarani. Ipi ni sehemu sahihi ya kusimama, ipi ni sehemu sahihi ya kuanza kuendesha gari hapa, ama ipi ni sehemu sahihi ya kuruhusu watu wavuke barabarani. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga na nimepata nafasi ya kukutana na baadhi ya wanafunzi kupiga stori mbili tatu kuhusiana na wao, namna jinsi ambavyo mafunzo wanaenda na kile ambacho wanakipata, yale manyama manyama, mabiriani, masambusa yote ambayo yanapakuliwa hapa New Vision VTC Driving School, ambacho ni chuo bora ambacho kinatoa mafunzo ya dereva bora. Ukitaka kuwa dereva bora, basi fika New Vision VTC Driving School, kwa sababu ni chuo ambacho kimetunukiwa tuzo wa kadha wa kadha kutokana na mafunzo bora ambayo wanawapa wanafunzi. Pia ukitazama kwa namna jinsi ambavyo wamekuwa wakiwapa elimu wanafunzi na namna jinsi ambavyo wanakuwa ni madereva ambao wanajua kutafsiri sheria, usisubiri kuambiwa. Wewe fika New Vision VTC Driving School, ama unaweza kupiga namba kwa ambazo zinatembea hapo chini ili uweze kupata maelezo kamili kuhusiana na New Vision VTC Driving School, kwa sababu kuna mashine za Sediro ambazo ni mashine za kisasa. Wanaokuambia bongo bahati mbaya wanakudanganya, bongo bahati nzuri. Hata Ulaya kule, mambo ya Ulaya kule yote yapo hapa New Vision, kutokana na mashine za Sediro ambazo kabla hujaingia barabarani unajifunza pale, unakaa na umeshajua kuendesha gari. Unavyoingia barabarani ni namna kujenga wewe kuwa jasiri, namna jinsi ya kuvuka mitaa, kukata mitaa, kupiga misere ukiwa na gari. Bwana, nipo na mwanafunzi hapa. Habari yako?
Nzuri.
Pole na majukumu.
Asante asante.
Naona watu mmenolewa vichwa kidogo kuhusiana na udereva.
Kabisa kabisa. Ndio ndio.
Ndio, pengine tungependa kukufahamu kwa anayetufuatilia kwa hivi sasa, angependa kukufahamu wewe ni nani, namna jinsi ambavyo unaendelea na mafunzo hapa New Vision VTC Driving School.
Kwa jina naitwa Sadik Shabani na nimekuja hapa na wiki, tuko nimeanza Jumatatu mpaka leo na wiki, na hapa nilipofikia nashukuru. Hawa jamaa wamenielekeza kwa design ambayo sijategemea sana. Yaani sijategemea kwa kufika hapa ndani ya muda mfupi. Si ushanielewa? Yaani kwa wiki moja nimekuwa najua yale mambo yote ambayo kuhusu manyo na auto. Si ushanielewa? Na mwalimu hapa anafundisha vizuri kabisa. Kwa maana kutia gia, clutch na mambo yote yale tumefanya kwenye mashine na kila kitu na kila kitu. Yaani imekuwa kitu fulani ambacho simple, sio kama watu vile wanavyodhania au kama vile watu ambao wanavyokuwa wanaogopa. Si ushanielewa? Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho naomba Tanzania au mtu yote ambaye anahitaji kujifunza no driving aje kwa jamaa, kwa sababu jamaa wana mashine za kisasa, wanalima, walobobea, wanakusaidia katika kila situation. Wana vitabu, wana kila kitu wa jamaa.
Kwa namna jinsi ambavyo umefurahia mafunzo kwa muda mchache tu, ukawa ni mtu ambaye kwanza umeanza kukitangaza chuo kwa mafunzo bora ambayo yanatolewa, lakini pia umesifia ubora na uwezo wa walimu ambao walionao, weredi na maarifa ambayo wanawasaidia wanafunzi. Pengine kwa upande wako, kwa namna jinsi ambavyo umeona mafunzo haya, utofauti upoje na hivyo vingine ambavyo unavisikia?
Utofauti uliokuwepo hapa ni situation fulani ni watu ambao wanajua nini wanachokifanya. Naweza nikasema labda cha kwanza, hawa jamani wana mitambo ambayo kiasi kwamba tunaweza tukasema ni simulator zile wanaziita, ambazo Bongo mimi sijawahi kuziona katika driving school yoyote. Yaani kwa maana unachukuliwa unatia katika mitambo, unaanza kujifunza gia, uende kwenye gari moja kwa moja mpaka unakuja unaelewa katika mfumo ambao uwepo, yani gari na system, ile mashine na system ya kila kitu. Kwa maana weather, sijui nini, sijui nini, barabara, sijui levers, kila kitu. Kwa maana mwanafunzi akiingia pale, kwa kila mtu ana kichwa chake, mwingine siku tatu ushaelewa. Kama mimi siku tatu nishaelewa kila kitu katika system ya manyo. Kwa hiyo naomba Tanzania au mtu yoyote yule ambaye anataka kujifunza katika system ambayo ya uweledi na wazaidi wa kifanisi, kiasi cha kwamba mimi sijategemea kama New Vision ungekuwa hivi, kwa maana ndani ya muda mfupi nimeweza kuelewa na ndani ya muda mfupi pia nimeweza kuwakubali. Si ushanielewa? Watu wengi wanaenda katika vyuo ambavyo mtu anakuta anaingia tu anaandishwa maneno au nini, mwingine anaingia kwenye gari moja kwa moja, mwingine akiwa hajui anapata tabu barabarani, anakuwa hana uweledi wowote au uelewa wowote ndani ya muda mfupi. Ila jamaa unaingia mpaka barabarani unakuwa unajua sheria, unajua kutia clutch, unajua sijui nini kuswa system nzima.
Leo ilikuwa ni siku ya darasani.
Yaani watu mlikuwa kutana wanafunzi wengi sana hapa, mlikuwa mmekaa kwa ajili ya kupata mawili matatu ama maarifa, yale madini konki, mabiriani ambayo mlikuwa mnapatiwa hapa ubaoni.
Ndio.
Unaona mambo si haba. Pengine kwa namna jinsi ambavyo mmeona mafunzo ya darasani na ukiwa kule kwenye mafunzo wakati upo kwenye gari, kwa namna jinsi ambavyo pengine unazungumziaje kwa mtu mwingine ambaye anatamani kuja kujiunga na New Vision VTC Driving School?
Mimi naweza nikasema kwa ufupi au kwa uchache zaidi ni kwamba New Vision ipo tofauti sana, si ushanielewa? Na pia watu wengi wamekuwa wanaogopa kwenda kujifunza, si ushanielewa, ile kutoana na system ya kwenda barabarani na nini na nini, kama nilivyosema mwanzo. Hawa jamaa mpaka wanakuingiza barabarani na kaa kwenye gari unakuwa tayari ambapo ushaelewa nini unachokifanya. Na watu wengi wanaogopa, ni vitu ambavyo simple na watu wanakufundisha katika hali fupi na unaelewa, na kitu ambacho so kama watu wengine au so kama school zingine ambazo wanakuwa wanafundisha, mtu ndani ya muda mfupi tu anachukuliwa anatiwa barabarani, hajui kutia gia, hajui kutia clutch, mwisho wa siku anaenda kupata matatizo barabarani. Ila jamaa mpaka unaingia barabarani unakuwa unaelewa mambo yote. Ushaelewa? Kwa ndani ya muda mfupi naweza nikwambia ndani ya wiki moja kama mimi hapa nimeelewa ni vitu vingi sana. Ushaelewa? Kwa hiyo nashukuru kwa jamaa kuja hapa.
Unawaambia nini ambao wanataka kujiunga na New Vision?
Mimi naambia wajiunge, wasiogope. Wajiunge, waje wajiunge, waone wenyewe, kwa sababu haya maneno tu, ila mwisho wa siku waje waone wenyewe. Hao jamaa wamejipanga, wana mashine, wana magari, wana walimu walobobea, wana mavitabu, wana nini, wana kila kitu yani.
Juhudi na maarifa ndio humfanya mtu apige hatua moja kwenda nyingine. Na New Vision VTC Driving School wanaendelea kupiga hatua moja kwenda nyingine kutokana na madini ambayo wanawapa wanafunzi, maarifa na weredi ambao uliopo kwa walimu pamoja na wanafunzi. Ushirikiano ni moja ya nguzo ambayo iliyopo kwenye New Vision VTC Driving School, kwa sababu ukiwa mwanafunzi unaonekana kwamba wewe ni moja ya mwanafamilia, yani inakuwa ni sawa na kitu kimoja. Lakini nipo na mwanafunzi mwingine hapa ambaye ningependa kumfahamu. Habari yako?
Salama.
Pole majukumu.
Safi tu.
Ndio, naona kwa kutulia. Ndio, pengine ningependa kukufahamu kwa anayekutazama kwa hivi sasa. Ningependa kukufahamu wewe ni nani na namna jinsi ambavyo umefika New Vision VTC Driving School. Leo ulikuwa darasani.
Naitwa Jackson Tibishimigwa Ngulizira. Natokea katika Kilondoni studio. Nilikuwa nimekuja kujifunza New Vision Mnazi Mmoja, mafunzo ya driver. Nimejifunza alama za barabarani, wanafundisha vizuri. Pia wana wanafunzi wengi sana, pia wana wakufunzi wa kufundisha vizuri sheria za barabarani, na pia wana magari mazuri ya kujifunzia. Wako vizuri sana.
Ndio, pengine kwa namna jinsi ambavyo kwa muda ambao umekaa, umeyafurahia vipi mafunzo ya New Vision VTC Driving School?
Mafunzo ya New Vision yako vizuri kwa sababu unaanzia kwenye mashine. Sasa vile unapoenda barabarani unakuwa unajua nini unakifanya, labda clutch and brake na kila kitu unakuwa unakijua. Kwa hiyo unapopelekwa barabarani unakuwa unajua kuendesha, una control, unajua nini unakifanya.
Ukitazama kwa namna jinsi ambavyo mmekuwa mkijifunza, leo mlikuwa darasani. Kwa upande wako kuna baadhi ya watu ama wanafunzi wengine wanatamani kuja kujifunza, kuja kufika New Vision, lakini hawaelewi namna gani ambavyo walikuwa wanawezaje kufika. Pengine labda New Vision ulipataje pataje, yani hadi ukajua kuna chuo kinaitwa New Vision VTC Driving School.
New Vision ilikuwa sehemu moja BOT Benki Kuu. Nilikuwa naangalia YouTube, nikaona matangazo ya New Vision, nikafuatilia, nikaangalia mashine na wanavyofundisha, nikapenda, nikatamani kujiunga na shule ya New Vision Driving School.
Pengine unawaambia nini ambao wale wanatamani kufika New Vision, wanataka kujiunga?
Wajiunge kwa sababu ni shule nzuri, ina kila kitu na wakufunzi, kwa kweli iko vizuri. Mimi mwenyewe nashukuru sana kwa sababu nimejiunga hapa na natambua wanachokifanya.
Mabiliano yanayopakuliwa manyama manyama unayafaidi au ndo hivyo tena zinaingia?
Yako vizuri. Yako vizuri na niko vizuri mpaka sasa hivi na wiki tatu zimeisha, lakini niko vizuri na najiamini, naendesha hata gari mtaani kawaida tu.
Umeshajua kuendesha gari, unasubiri tu muda ufike ule muda ambao ulikuwa umepangiwa, au unataka kukimbia boss?
Ya. Hamna. Hamna.
Umeshapata gari kule mtaani?
Hamna, sijapata, lakini naendesha tu nyumbani nini. Lazima, si unajua tena mara ya kwanza lazima watu wakushangae shangae kwa sababu hawajawahi kukuona hata siku moja.
Ndio hivyo yani.
Kwa kama muibie mzee uende kata nalo misere kwa sababu tayari umeshakuwa dereva.
Hamna. Nilichukua tu si nyumbani.
Kwa cha mzee cha kwako. Kwa sababu ilikuwa inakupa ugumu gani wakati hujui kuendesha gari, hujafika New Vision?
Nilikuwa naona ugumu wa kuendesha gari ni kazi ngumu sana kwa sababu si unajua ukubwa wake na nini. Lakini nilivyokuja kujifunza nilikuja kugundua ni kawaida tu. Kama baskeli au pikipiki tu.
Ndio kaanza kumuibia mzee. Asante sana bosi wangu. Asante sana mpenzi mtazamaji wa The Judges TV popote pale ulipo, naendelea kutufuatilia, ambapo tulikuwa hapa katika viwanja ama eneo la Lumumba Kariakoo kupiga stori mbili tatu kuhusiana na wanafunzi ambao wamefika katika siku hii leo, siku ya Jumamosi, katika mafunzo ya darasani. Darasa linawasaidia wanafunzi kuweza kufafanuliwa sehemu mbalimbali za sheria ambazo labda mwanafunzi atakuwa hajaelewa, lakini pia kuna vitabu mbalimbali ambavyo wamepewa kwa ajili ya kuweza kujifunza na namna ya kutafsiri alama za barabarani kama unavyoona nyuma yangu. Lakini nikwambie tu kwamba New Vision VTC Driving School ni moja ya chuo bora ambacho kipo hapa nchini Tanzania, kwa sababu ukitembea chuo aina yoyote ile hutapata mashine ambazo zinaitwa Sediro, kwa sababu mashine ambazo ni za kisasa zinapatikana China, nchini Uingereza, lakini New Vision wakaamua kuzileta Bongo. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba huna haja ya kwenda kuhangaika kutafuta ama kwenda nje ya nchi kutafuta mashine za aina ya Sediro, kwa sababu tayari tupo nazo New Vision VTC Driving School. Kitaka kuwa dereva bora, basi fika chuo hichi ambacho kinakupa wasaa kuweza kukufumbua kabisa unapokuwa barabarani. Unaweza kuwa dereva lakini hujui kutafsiri sheria, hujui namna jinsi ya kufuata sheria za barabarani, hujui wapi wanakatiza watu, lakini pia hujui wapi inatakiwa ukate kona ama wapi inatakiwa usimame. Lakini nikwambie tu kwamba kuna wakati utakuta barabara imefungwa, wewe unaendelea tu, unaachia, unapiga gia, mwisho wa siku utakuta umedumbukia shimoni. Lakini nikwambie tu kwamba New Vision VTC Driving School ndio mwarobaini ama ndio suluhisho la matatizo yote hayo, kwa sababu wanakufundisha namna jinsi ya kutafsiri sheria barabarani. Kwambie tu kwamba sisi hatuna la ziada kutoka hapa katika mitaa ya Lumumba ambapo tulikuwa darasani kwa ajili ya wanafunzi ambao wamefika kwa siku hii leo kuhudhuria mafunzo mbali mbali. Sisi ni wewe na wewe ni sisi. Fika New Vision au unaweza kupiga namba zinazotembea hapo chini ili uweze kujiunga na New Vision VTC Driving School. Asante sana kwa namna moja ama nyingine wote ambao umefanikiwa matangazo haya kuruka moja kwa moja kutoka hapa Lumumba. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini nyuma ya kamera yupo DJ Arnold, kijana mtanashati kweli kweli, kijana asiye na longolongo ama kijana asiye na makondo kando kwa kazi yake ambayo anaifanya. Bye bye.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya